Shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Mimi niko vizuri, uko vizuri?
Niko vizuri, Mungu anasaidia, tunaamka salama kwa uweza wake.
Tushukuru kwa sote na tumekutana kwa ajili ya kuzungumza habari za kimichezo. Mchungaji, kwanza tuanzie kwa kile ambacho kilitokea weekend iliyopita. Tunaona misimamo ya Young Africans hasa kwenye kampeni zake ikiwa inaziendesha. Tuliona msimu uliopita kulikuwa kuna kampeni ya hatuchezi ikiwa na malalamiko kadhaa kwenye usimamizi wa ligi, lakini vile vile tumeona mashabiki dabi weekend hii Young Africans dakika kama ya 70 wakigoma kurudisha timu uwanjani kuendelea na mchezo. Hii misimamo ya Young Africans ina tofauti sana na misimamo ya mashabiki wa Simba Sports Club, lakini ukiangalia kwa nature ya mazingira, mashabiki wote na timu zote ni za hapa jijini Dar es Salaam. Hizi nature kwa nini zinatofautiana kwa baadhi ya misimamo ya mashabiki wa hizi timu mbili?
Nature ya Yanga kwanza lazima tuelewe uanzishwaji wake. Yanga imeanzishwa na Watanzania wenyewe kwa kupinga kitu fulani, na watu huwa wanaukataa uhalisia, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo asili ya Yanga ni kupinga ya hasa yale ambayo ukiona kwamba yeye mwenyewe Yanga yenyewe haitendewi haki na hayo maamuzi. Kwa hiyo mimi nakurudisha nyuma, ndio maana ya kauli na daima mbele nyuma mwiko. Hiyo kauli sio ya leo, ni ya mwaka 1926, bado inafanya kazi mpaka leo. Na labda ni kuanzie kwenye ile hatuchezi. Hatuchezi ile ndo mshikamano hasa wa Yanga ulivyo. Yanga usione, watu wa Yanga hakuna wanachokipenda zaidi ya Yanga yao wenyewe. Wanaipenda sana Yanga yao na hawataki mtu yote aichezee Yanga yao. Sasa labda nikikurudisha ile hatuchezi, nyinyi wote mliona ile mechi ilivyoahirishwa, hawakulizika, wakaona ile mechi kama kabebwa mtu. Kwa wao msimamo wao ikawa ni kwamba hatuchezi sasa. Kama imeamua kumbeba huyu na sisi hatuchezi. Musoma wanasema hatuchezi, Mbeya wanasema hatuchezi, Zanzibar wanasema hatuchezi, kila alipo mwana Yanga hata msukuma toroli anasema hachezi. Kwa hiyo sio misimamo. Timu yako ukiipenda utaifuatilia na utaona kama sehemu imeonelewa, wewe mwenyewe utaitetea, hakuna mtu mwingine wa kuweza kuitetea. Kwa hiyo Yanga sio misimamo mikali. Yanga hawataki timu yao ionewe au timu yao ifanyiwe tofauti na utaratibu ulivyo. Ndo misimamo yao inapokuja. Kwani hawafungwi? Yanga alishawahi kufungwa bao 5, walirusha makopo. Yanga alishawahi kufungwa bao 4 Taifa, walishampiga mchezaji au kumpiga refa. Yanga umfunge katika msingi ambao unaeleweka, sio yeye apate penalty ukatae, ikitokea kwake uweke. Yanga hawatakubali hata kama anachezesha nani. Kwa hiyo unayoyasema misimamo ya wanayanga yote hiyo mimi nimeishuhudia, ya hatuchezi nimeishuhudia, na hata hii ya juzi KMC. Na bahati nzuri mimi nilikuwa sijawahi kwenda KMC toka ule uwanja ufunguliwe. Juzi mimi nilienda, na nilienda nikiwa najua kwamba hii ni bonanza, manake sio mechi ya kiushindani sana. Tunaenda kuangalia wale mafriends wetu wale wanavyoshindana kwenye media kwamba mdomoni wamo na miguuni wapo. Ndio tulichokuwa tumeenda kukiangalia. Ndio maana sisi tulipenda sana Kobisi Adake. Sasa wewe kama unataka Kobisi Adake, unataka ushindi wewe? Sisi tulikuwa tunataka furaha tu. Tuone wale watu wenye matumbo wanavyokimbia na anaukosa mpira anaanguka. Ndio sisi tulichokuwa tunakifuata. Lakini wenzetu wakaja, kumbe wao walikuwa wamejipanga. Ile mechi ni kama vile kuondoa aibu sijui, kwa sababu walianza na wachezaji wale wale ambao wanacheza ndondo, huku wenzao wameweka wale wale wenye matumbo. Kwa hiyo nao mpaka ile kufikia kubadilisha na kuweka wale wa kawaida tayari wakiwa wameshaloa. Lakini hiyo ni wala sio la kujaji, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya washabiki na hawakuchagua kwamba ni mashabiki wa aina gani. Kwa hiyo wao Simba wametumia nafasi ya mashabiki na huwezi kuwalaumu lolote, kwa sababu ni mechi ya washabiki na waliocheza ni washabiki wao. Awe na tumbo ni mshabiki wake, awe hana tumbo ni shabiki wake. Awe anajua mpira amempanga, awe hajui amempanga. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, tulichofurahi ni kwamba mechi imeisha salama, lakini aliyeharibu sana lile tamasha bila kupepesa macho ni refari. Refari ndo kaharibu, Tatu Marogo ndo kaharibu ile mechi.
Lakini ni refali ambaye anachezesha katika ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC. Uzoefu, experience alionayo inapelekea kufanya makosa kwenye mchezo mdogo kama ule.
Sasa ngoja nikwambie, kuna kitu mimi si unaniona.
Mnaniheshimu, ni mzee na nini, mnapenda kuongea kwa sababu siongei ushabiki, siongei mambo ya kumnanga mtu, ni kwa sababu nilivyo. Mimi siwezi kuongea sawa sawa na wanavyoongea wale vijana. Mimi nina mtu ananisikiliza, ananiweka katika kundi jingine. Sasa tabu ya tatu Marogo, hata kama ni refari mzuri wa kimataifa, lakini alizidiwa na kitu kimoja. Watu wanasema mapenzi yakizidi sana busara inapungua. Sasa yeye mapenzi yalizidi sana, sheria zikapungua. Kwa hiyo yeye alikuwa anachezesha sio kisheria sasa. Na yeye aliingia kwenye kundi la ushabiki. Aliingia na yeye si mechi ya mashabiki, na yeye anakuwa sasa refari mshabiki wa timu moja. Kwa hiyo hapo ndo alipoharibu. Lakini kama angesimamia sheria 17, ushabiki wake akauacha, akaja kuingia baada ya kumaliza mechi, wala chupa zisingerushwa, wala watu wasingepigana. Kwa sababu nakwambiaje, nani KMC sio kama taifa. KMC kinachotenganisha ni nyavu tu zile. Zile nyavu zile, mtu akiwa pale unamuona, hata maneno anayoyasema unayasikia. Kwa hiyo sisi yote alikuwa, hata alivyoushika hatukuhitaji tena kuulizana. Tuliona si pale tu karibu ameugusa na mkono, lakini penalty haikuwekwa. Yule dogo aliyesukumwa hatukuhitaji tena kuuliza amefanyaje. Si tunaona tuko hapo tu, yani mpaka alivyoguna alivyonani kutoka mdomoni kwake tulisikia. Sasa ndo tukaona huu mpira sasa huyu anachezeshaje? Huku akiguswa kidogo tu anapuliza. Huyu kuku akisukuma mpaka anaanguka chini, mpira unaenda kwake aliyesukumwa. Tukaona kumbe huyu hakuja kuchezesha, amekuja kuridhisha mashabiki wenzake. Tukaona na mpira wenyewe ndio uishie pale pale. Kwa hiyo mimi nawaomba sana hao marefari wajaribu kutenganisha hizi kazi zao. Hii kazi yao sio kusukuma toroli. Kusukuma toroli maana yake unabeba mzigo wa mtu unampelekea dukani kwake. Ukimwibia umemwibia yeye huyu. Mmoja atalalamika yeye tu kwa sababu si amenunua kwa hela yake. Lakini mpira unapoleta mapenzi ya kuridhisha moyo wako, ujue moyo wako huu haupendi, sio kama moyo wako unavyopenda, unapenda sawa sawa na wengine. Huyu atapenda hiki, huyu atapenda hiki. Kwa hiyo kuna watu tunatofautiana jinsi ya kupokea yale mapendo. Mimi nikwambie mdogo wangu mtangazaji, mimi nimeshuhudia mtu ananunua maji ya 40,000 kwa ajili ya kumtupia refa tu. Akamuita yule muuza maji, leta maji pale KMC, leta maji.
Pale KMC.
Yaani waliitwa kama watatu, wanaambiwa hesabuni. Hakuwadhulumu. Wanahesabu yako ngapi? 20, analipa. Yako ngapi? 10, analipa. Yako ngapi? 20, analipa. Haya, sio kunywa, anachukua kumpiga refa.
Ndio maana machupa yalikuwa yaishi.
Yaani ilikuwa yaishi, na kama mtu angepata akili akaenda kukusanya zile chupa, angeanzisha hata duka la vinywaji. Kwa sababu watu walikuwa hawayanywi. Sasa mfikirie mtu anachukua shilingi 50,000 alafu anaitupa. Hiyo hasira yake ikoje?
Hiyo ni hasira tu ya mchezo wa mashabiki dabi
Mashabiki dabi, kwa sababu kuna watu wengine hawajui mashabiki dabi. Wao wakishaona nyekundu wanavurugwa tu. Wanajua yani hii ni Simba yenyewe, yani mpaka akajua umo hayumo, sijui hakuwa hayumo nani, mtu ameshavurugwa. Kwa hiyo tuwaombe sana wa marefari, hizi timu zinabeba nyoyo za watu. Hizi timu watu zimeshawaingia damuni, wasilete mchezo. Mimi nakumbuka kulikuwa kuna golikipa wa Red Star alikuwa anaitwa Sheikh Abdalla, alimwagiwa tindikali na ni mdogo wangu tunajuana, nilikuwa namjua yuko Tandika hapa, nilikuwa nakaa karibu na dada yake pale mtaa wa Kware, namjua miaka mingi. Alimwagiwa tindikali, alikuwa golikipa wa Red Star. Sasa emfikiria mtu unataka kumtia upofu, hasira yake, yani mechi ilishachezwa juzi, lakini mtu unamtafuta mpaka leo, hasira yake unajua watu wa mpira wana hasira sana. Kwa hiyo tuwaombe wa marefari wetu hawa wachezeshe kwa haki, wakiangalia nyoyo za watu wengine, wakilinda na mapenzi ya watu wengine, wasiangalie mapenzi yao tu, kwa sababu maumivu ya mpira ni makali sana kuliko hata ya ndoa. Naweza nikasema hivi, maumivu ya mpira ni makali kuliko hata ya ndoa kwa wapenda mpira.
kwa wapenda mpira.
Hilo hilo wala haliko mtu wa mpira yeyote. Mimi nakwambia haya, hata kama nakosea watanirekebisha, lakini maumivu ya mpira ni makali mno. Yaani unaweza kujikuta baba zima linatoa machozi kwa sababu ya timu tu kufungwa, lakini anaweza akauziwa na mkewe akatoka akaenda kunywa kahawa huko basi. No, kwa hiyo ndo hivyo, marefari waangalie wamebeba nyoyo za watu kwenye tasnia ya huu mchezo, waweze kuhurumia nyoyo za watu na waweze kujihurumia na wao wenyewe.
Lakini mchungaji, kiasili Simba na Yanga zote zinatokea jiji la Dar es Salaam. Misimamo ya Young Africans inakuwa ni kitu kimoja kwa wanayanga wote, lakini ukiangalia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi kunakuwa na migawanyiko, hawa watasema hivi, wale watasema hivi.
Nini ambacho kimetofautiana na ni asili ya sehemu moja, yani namaanisha kimazingira?
Ni uanzishwaji wake tu, uanzishwaji wake. Kwa sababu kwanza uelewe Simba ni uanzishwaji wake ilikuwa ni ya watu weupe. Na wale walianzishwa kwa ajili ya kuiwapinga Yanga, kuwavuruga Yanga wasiendelee na harakati za kuweza kuungana nao wa harakati za uhuru ili wasifanye mikutano yao. Kwa kuna vitabu, kuna kitabu kile cha historia ya Yanga yote haya yameandikwa. Wajaribu watu kukitafuta wakinunua ili waweze kusoma historia hizi timu mbili. Uanzishwaji wa Yanga ndo toka enzi hiyo Mungu amewabariki. Na Yanga wakisema tukutaki hata kama we ni nani utatoka tu. Tofauti na upande wa pili. Kwa sababu upande wa pili wao ni kama vile walijiengua kutoka Yanga kwenda kuanzisha. Sasa ile misimamo walioiacha huku hawakutoka nayo, walitoka wao tu. Kwa hiyo ile misimamo na ile migawanyiko sijui nini na nini waliacha huku huku. Wao wakaenda na wao tuna sheria zao kule. Kwa hiyo kuwalinganisha Simba na Yanga sio rahisi. Kuna mwenyekiti wa chama cha mpira aliwahi kuikorofisha Yanga. Serikali yenyewe ilimpa masaa 24. Akasema hawa umewakorofisha wakilianzisha hawa, wewe hutakaa. Alikuwa ni asili yake ni Mkenya. Sio mambo yapo mengi tu ya misimamo ya Yanga. CECAFA wenyewe waliwahi kuwadhulumu Yanga hela, wakakataa mashindano yenyewe na kuomba wakurudisha. Na Yanga inavyopendwa Afrika Mashariki na Kati, hata ilivyoacha kwenda kwenye mashindano, mashindano yenyewe yalikosa nguvu. Ule mwaka ambao Yanga wamezuiwa wakashinda hapa Tanzania, mashindano yalifanyikia Rwanda. Watu hawakwenda kwa sababu wanaonekana kama vile Yanga imeonelewa, mashindano yaendeshwa ki ujanja ujanja. Kwa hiyo Yanga misimamo yao hii inawasaidia. Na Yanga ukiwafuatilia sio wakorofi. Yanga ukiwafuatilia unajua hawataki kuonewa. Kwani sisi hatujapitia magumu? Tumepitia magumu ya Yanga asili na Yanga kampuni. Tulikuwa tunapiga timu zingine. Tulikuwa tunafungwa tunakuja kujilalamikia wenyewe tu, bwana mchezaji wetu hajacheza vizuri. Juzi juzi tu hapa kwenye bakuri hakuna timu ambayo ilikuwa inacheza huku sadaka zinatolewa majukwani. Uchumi wetu ulikuwa mbovu, hatukuwa hatumlalamikii mtu, si ndio? Lakini sisi sio tufungwe goli tukubali, alafu tufunge letu likataliwa. Hapo Yanga utawaona wabaya, na hapo Yanga wana msimile. Mimi nakwambieni ukweli, nyinyi wenye vyombo vya habari mnaokutana na watu wengi, jaribuni hata mnaowahoji kuambia jamani, Yanga kwenye Yanga yao msiwaletee mchezo kabisa. Sisi wana Yanga wengi tunakutana nao na tunaongea nao, hawana masiala na Yanga yao. Yaani bora umkorofishe mke wake kuliko Yanga yake.
Sawa mchungaji, tuelekee kunako taarifa nyingine. Taarifa ya usajili inayohusisha Young Africans na timu ya Vipers ni kwa mchezaji Allan Okello, kwamba Young Africans wana mazungumzo ya karibu sana na mchezaji huyo na wanahitaji huduma hiyo katika dirisha dogo hapo mwezi Januari. Kwa hizi taarifa na ukimwangalia Okello, unaiona nafasi yake Young Africans?
Ya hapo kuna mambo mawili. Kuna iona nafasi na kuna kumpata. Nafasi ya Okello kucheza Yanga naiona, lakini nafasi ya kumpata Okello bado sijaiona, kwa sababu sio mchezaji huru, bado ana timu yake. Yeye anaweza akakubali kuja, lakini timu yake wakataka hela nyingi na bado ana mkataba wa miezi 6. Kwa hiyo nafasi ya kucheza Yanga kama atakuja nayo, hakuna wa kumweka benchi Okello.
Kuna kumweka benchi.
Hakuna wa kumweka benchi. Kwa sababu hata kama atakuja atacheza namba 10, Pacome atasogea 11. Bado nafasi hiyo anayo. Kwa hiyo kama atakuja heri, kama hatakuja pia bado tunao wachezaji wa kuweza kuipambania Yanga yetu. Ningependelea aje, lakini ikishindikana sio sababu ya kunikatisha tamaa kuendelea kuisupport timu yangu.
Lakini kwenye ile nafasi unaona Okello anaweza akafiti vizuri.
Akafiti vizuri tu, akafiti kwa sababu sisi Yanga mbele kule bado tuna mapungufu. Bado tuna mapungufu ambao tunahitaji watu ambao wana uwezo wa kufanya maamuzi ya haraka na kwa usahihi. Sisi wachezaji bado tunao, lakini walio wengi bado hawafanyi maamuzi ya kisahihi na ya haraka. Unajua unaweza ukafanya maamuzi sahihi, lakini kumbe ulichelewa. Ulitakiwa uyafanye hayo hayo sahihi, lakini uyafanye kwa uharaka. Kwa hiyo bado tuna vitu kama hivyo, nafikiri mwalimu ndo anaendelea kuvirekebisha.
Kurejea kwake Yao Kouassi Attohoula, lakini pia itakuwa ni karibu sana kwa kurejea kwake pia Clement Mzize. Kuna msaada mkubwa utarejea Young Africans hasa kwenye safu ya ushambuliaji tukimwangalia Clement Mzize, lakini pia katika ile safu ya ulinzi na kuanzisha mashambulizi kutokea chini kwake Yao Kouassi Attohoula.
Hao ni wachezaji ambao tunawaita ni jembe, ni wachezaji ambao huwezi kuatilia mashaka. Sema tu kwa sababu binadamu ni mwili wa nyama, sio chuma. Mtu anapopatwa matatizo hawezi kurudi katika kasi ile ile. Kuna mchezaji mmoja wa Arsenal alivunjika mguu. Alivunjwa na mchezaji mmoja alikuwa anacheza nani Middlesbrough nafikiri. Rock Show nafikiri. Alivunjika mchezaji wa Arsenal. Wenger akasema kupona atapona. Ile ile kuondoa ule msongo wa lile tatizo lenyewe ndio itamchukua muda mrefu. Kwa hiyo ukishaumia kurudi katika hali yako ya kawaida itakuchukua muda mrefu. Kwa maana kwanza utafuta fitness na yale msongo wa mawazo ulivyoumia utoke kichwani. Kwa hiyo ni vijana ambao tunawaombea heri, wapone majeraha yao, warudi kwenye majukumu yao, ni kazi yao, waje watafute pesa na kutusaidia sisi washabiki wa timu ile ili kutuvusha kwenda katika sehemu nyingine.
Sawa mchungaji, kwa kumalizia tuelekee kunako AFCON. Timu ya taifa, Taifa Stars, itakuwa kiwanjani leo dhidi ya Nigeria. Kwanza mchezo unautazama vipi kwa Taifa Stars?
Labda tu niseme kwa ufupi sana, nawatakia heri, sina zaidi. Sina kuielezea timu ya taifa bwana, na roho ngumu sana. Lakini tu kwa yote kama Mtanzania, sitaki kuwakatisha tamaa wa Tanzania wenzangu, na waombea heri tu kwa Mwenyezi Mungu wacheze vizuri, awaamshe na afya njema, ndio naloweza kusema. Mengine yatakayotokea tutakuja kusimuliana.
Kuiongelea Taifa Stars uwe na roho ngumu, una maana gani?
Uwe na roho ngumu sana. Kwa sababu mimi nafikiri ni mtu ambaye mara zote huwa anakosa la kusema kwa Taifa Stars. Ni timu ambayo inapanda na kushuka, inapanda na kushuka. Inaweza ikakufurahisha afu kesho ikakuuzi. Kwa hiyo sasa tusubiri itakavyokipata kesho, ile kitakachokipata leo tutakuja kukiongelea kwa sababu tutakuwa tumekiona. Lakini kuipa asilimia kubwa au kuidharau siwezi, kwa sababu Taifa Star yangu mimi naijua. Kwa hiyo tu ninachoweza kuambia kwamba naombea kwa Mungu tu ili waweze kupata ushindi, na hata kama wasipopata ushindi nitaendelea kuwaunga mkono kwa sababu mimi ni Mtanzania.
Tumewashuhudia South Africa, Zimbabwe, Morocco, Misri, wote wameshacheza michezo yao ya kwanza kabisa ya kombe hilo la AFCON. Kwa namna ambavyo umetizama timu hizo, namna ya ushindani ulivyouona, unaiona wapi sasa Stars ukiilinganisha kwa quality yake?
Sasa hebu nikwambia, katika timu zote ulizozitaja zile, hakuna sisi ambao tunaweza tukaweka nao bato.
Hizo zote nilizotaja.
Hizo ni zada. Komoro. Komoro kwanza aliyecheza jana, waliocheza katika siku ni mmoja tu ambaye amezaliwa Komoro. Wote wamepata mafunzo Ulaya. Na umeona walivyokuwa wanacheza. Angalia Zimbabwe. Zimbabwe walikuwa na mistari wawili mbele, watatu kati, watano nyuma. Kwa hiyo waliokuwa wanakaba ni wa nyuma. Hao wa katikati hao watatu walikuwa na kuharasi tu. Ukitoa pasi kwa mtu huyu watano wa nyuma huku anakuja kukaba, afu huyu watatu huyu anarudi nyuma. Unaona walivyokuwa na jinsi na mafundisho na jinsi wanavyoweza kucheza kwa discipline na kulinda. Sasa wale kwanza uwe na wachezaji wakubwa, uwe na wachezaji waliopitia walimu wakubwa, uwe na wachezaji ambao wanashika maelekezo ya mwalimu mapema. Kwa hiyo angalia jana Zimbabwe walivyocheza, mpaka wamesubiri dakika za mama nisaidie Misri ambao tunaita baba wa mpira Afrika, sio? Lakini wamesubiri dakika za mwisho na ameamua mchezaji mkubwa. Angalia walivyokuwa na kaba. Kwa hiyo mimi nasema kwa jinsi ilivyo, sisi bado tuna safari ndefu kama Watanzania, tuombeane heri tu, tutakachokipata leo tuendelee kushirikiana na timu yetu.
Kufika mbali.
Ndogo sana.
Shukrani mchungaji.
Asante sana.